Nakuja. Kuzungumza kama nilivyosema mara mwisho tulikuwa tuna tulikuja kwa siku hiyo kwa sababu ya usuluhishi. Haikuwa kesi, ilikuwa ni masuala ya kusuluhisha kuona namna gani tutamlea mtoto vizuri. Tukalifanya ile kukaa sawa, baada ya kumaliza kukaa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka record ili hapa hospitali na mahakama iwe na kumbukumbu sahihi. Ili kesho na kesho kutwa tena kikazungumziwa kitu kingine cha uongo na kweli, unajua. Sije ikaviringishwa hapa kiuongo. Kwa hiyo tumeweka kitu kiko sawa. Basi tunamtegemea mtoto wetu baadaye labda aje kuwa mtu fulani, labda anaweza kuwa kiongozi, you never know. Kama hivyo kwa.
Ushauri kwa jamii na wasanii wenzako kama ushauri kwa wasanii na wasanii wenzako useme.
Eh? Kwa nafikiri si washauri wasanii, washauri nanilio wa baba tofauti tofauti, kwa sababu wasanii kiwashauri hawezi kuwasaidia kwenye hii mata. Hususan wazazi wa kike na wa kiume. Wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto kwa sababu kwa namna moja au nyingine inakuwa inamwathiri sana mtoto kuliko wao. Lakini mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, tunataka kufanya hivi na hivi, lakini mtoto ndo anaumia. Kwa hiyo lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto. Nashukuru sana.
Poa poa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.